Mapinduzi, jiwe hili la ufunguzi wa soko la Mwanakwerekwe sana. Mwanakwerekwe oye! Chumba chetu hichi ambacho kina mitambo yetu ya usalama kuangalia usalama katika eneo hili.
Ni afisa usalama wa jengo la Mwanakwerekwe. Kama unavyoona, Mheshimiwa Rais, hizo hapo ni kamera zetu. Nje kuna kamera nne, upande wa nje kushoto.
Mazao mengine madogo madogo, tangawizi, vitunguu saumu. Lakini hapa tulipo ni eneo la duka. Maduka haya yaliyo chini yote yatakuwa na kama unavyoliona ni la bidhaa mchanganyiko, foodstuff zote na vifaa vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo pia kwenye floor hii kutakuwa na maduka ya aina hii. Wameona leo watuzawadie hivi. Hii ni gari ambayo inatumia umeme, na naomba kwa hapa ni uniruhusu nimpe yule mtaalamu.
Kinakuja kituo cha mabasi cha kimataifa kabisa na parking ya kileo kabisa. Ndani ya hayo maji mnayoyaona mtakuwa hamyaoni tena. Kule Jumbi nimeshawaambia ZSSF wakatafute eneo wajenge kituo kizuri cha mabasi. Chuini tayari kituo kimeshajengwa. Kote kutakuwa kuna vituo, biashara itakuwa nzuri. Hatuna sababu kwa nini tusifanye kazi saa 24. Mheshimiwa Mchengerwa akasema hapa na ndugu yetu Chalamila, sasa tunataka biashara za kimataifa, tufanye biashara kama inayofanywa Kariakoo, watu wa nje waje. Kuna wakati walikuwa wanakuja watu wa Komoro hapa, warudi watu wa Komoro kuja kufanya biashara Zanzibar. Tutajenga miradi mikubwa sana. Bandari inayokuja Mangapwani hapa East Africa hakuna hapa. Uwanja wa michezo kwa ajili ya AFCON unafanana na Old Trafford. Wataendelea kusema mtatoa wapi fedha hizo? Sie bana, tumekuja na ubunifu. Tunazo fedha za kutosha na tutaendelea kujenga miradi mikubwa, watashangaa. Sasa tufanye biashara kama za kimataifa, kwa sababu majengo yetu ni ya kimataifa. Ningependa nione sokoni hapa, soko halifungwi saa 24, watu wanafanya kazi. Na kuna wafanyabiashara waliniambia hivi kwamba ukitaka wateja wawe wengi karibu na masoko, tuwekee vituo vya mabasi. Nikawaambia nitalifanya hilo. Hapo kwenye hilo bwawa hapo Watu wamesema hakujengeki. Hebu subirini muone vitu vinavyokuja hapo.
Sana ndugu zangu Wazanzibari, kama walivyonitangulia wenzangu, tumuunge mkono Dr. Mwinyi. Haya maendeleo ni kwa ajili ya wananchi wetu. Mheshimiwa, soko hili leo tukifungua, wananchi ambao watapata ajira hapa, kila mmoja ana familia inamtegemea, zaidi ya watu 100,000 watafaidika na soko hili.
Kwa kuwa uliahidi na umetekeleza, hakuna namna. Simuoni kijana wa karne hii wa aina yangu au wengine wenye uwezo wa kuvaa viatu vyako Rais Mwinyi. Hayupo, hayupo. Na huo ndio ukweli. Simuoni Mtanzania wa kuvaa viatu vya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayupo na hajatokea. Mheshimiwa Rais, tunakuthibitishia sote tunaelewa kazi hii nzuri. Ifikapo 2025, nina imani kubwa Wazanzibari watakuchagua kwa kishindo kabisa.
Unayoyafanya, tegemea malipo kutoka kwa wanadamu wenzako, lakini kidhati tegemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nataka nitumie nafasi hii kusema la mwisho, niwasihi sana wananchi wenzangu na wanasiasa wenzangu, kama tuna maarifa mazuri ya kuzungumza, kama tuna nguvu nzuri za kutumia, tutumie katika kuleta maendeleo ya nchi hii kama anavyofanya Dr. Hussein Mwinyi.